Walirijali alaihinna daraja, na hawa wanaume juu ya wanawake Allah amewafadhilisha zaidi, amewanyanyua daraja yao. Wanawake wanatakiwa wawe watiifu kwa waume zao, wasiwe wababe. Allah amesema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume wamefadhilishwa zaidi juu ya wanawake kwa sababu walipotakiwa kutengeneza mahusiano na wanawake waliambiwa watoe gharama, mahari. Anatoa chake, sio kwamba anamnunua, ni kuonyesha taklifu kwake yeye ni kubwa huyu mwanamume. Kwanza, faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, katika hizi jenda mbili ya kiume na ya kike, Allah ameifadhilisha jenda ya kiume. Majukumu ya usimamizi kapewa mwanamme, sababu ya kwanza. Na sababu ya pili, anapotaka kutengeneza mahusiano na mwanamke anaambiwa agharamike, atoe mahari. Kwa hiyo yote haya ni ishara ya kwamba yeye yuko juu kidogo, kapewa daraja ya kumsimamia huyu mwanamke. Wallahu azizun hakim, kama mtafanya mtakavyo, hamfanyi hivi mnavyoelekezwa, mkiharibu kwa aina yoyote ya uharibifu hamumshindi Allah. Allah ana nguvu, madhara ya uharibifu wenu yatawafika wenyewe, hamumdhuru Allah chochote. Liannahu azizun, kwa sababu Allah ana nguvu isiyoshindika. Alghalibu alladhi la yughlabu, siku zote Allah yeye ni mshindi na hakuna anayemshinda Allah hata mmoja. Lakini pamoja na kwamba ana nguvu, hakimun, mambo yote anayafanya kwa hikma ya hali ya juu. Kwa hiyo kuna maelekezo, sharia na maonyo ndani yake kwa wale waliopewa pawa, wasiwe na kiburi, wasitumie mamlaka yao vibaya.